Hello, haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nataka nizungumze kesi moja ambayo inagusa maisha yetu ya moja kwa moja. Dunia ina changamoto nyingi, kuna mambo mengi, kuna propaganda nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye dunia. Wewe ukishindwa kujisimamia, ukishindwa kuelewa kitu gani unakitaka, dunia itakuvuta na itakupeleka kulingana na vile ambavyo inataka kupeleka uende. Kwa hiyo sasa ni muhimu mtu kama mtu kuweza kuelewa thamani ulionayo, kuweza kuelewa kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekuwekea ndani yako ili uweze kuishi kulingana na vile ambavyo Mungu alitarajia uishi. Mungu alitupa dunia tuweze kuitawala, lakini tulipompa mamlaka shetani, ina maana yale mamlaka yalichukuliwa kwetu, lakini lengo la Mungu ni sisi tuweze kutawala. Lakini Yesu Kristo alikuja kuturudishia yale mamlaka sisi. Kama alikuja kuturudishia yale mamlaka sisi, ina maana kwamba tunatawala pamoja naye. Tukitaka kuyapata hayo yote ambayo yanatufanya tuweze kutawala, ni pale ambapo tutamrejelea yeye ambaye ni Kristo, ambaye ni njia, kweli na uzima. Yeye ni njia ya kutupeleka kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mtazamaji, Yesu ndio njia, kweli na uzima, na Mungu anatupenda sana, anataka tuishi katika yale mambo ambayo alitarajia tuje tuyafanye kwenye hii dunia, ambayo aliandaa kwa ajili yetu sisi ambao tunakuwa tunafanyaje, tunampenda. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah. Amen.